Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwa Abi Huraira Mungu amwiradhi amesema, kunna qu'udan, tulikuwa tumekaa kitako. Qu'udan manake tumekaa kitako. Yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Kwa hivyo kunna qu'udan, tulikuwa tumekaa kitako, maa rasulillahi, pamoja na mjumbe Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama, rehma na amani zimshukie. Maana pamoja na sisi, anasema Burera, alikuwemo Abu Bakrin wa Umaru radhiyallahu anhum, alikuwemo Abu Bakar, alikuwemo Umar. Fi nafarin, katika kikundi, na kikundi ni watu kati ya watatu mpaka 10. Chini akasema an-nafaru min athalathati ila al-ashara. Kwa hivyo ni timu, kama timu ya mpira kwamba iko uwanjani wachezaji 11 hivi. Kwa hivyo tuko katika watu wasiopungua 10, ndo anachotaka kusema Abu Huraira. Faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min baini adhhurina, akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam baina ya migongo yetu, yani akaondoka akatuacha sisi kundi tumekaa pale, yeye akaondoka. Fa abtaa alaina, akachelewa kurudi kwetu. Alipoondoka huko alikokwenda akachelewa kurudi. Fakhashina, tukachelea, tukapata wasiwasi, tukaogopa an yuqtata dunana, asije akanyakuliwa au akavamiwa, sisi hatujui huko alikokwenda, si mahala pa salama sana tulipokuwa tumekaa. Kwa hivyo kama akaondoka katika kundi, tukaogopa asije akanyakuliwa akakamatwa au akafanywa jambo lolote lile baya. Dunana, pasina sisi. Fafazina, tukafadhaika, mbona akachelewa huyu? Faqumna, tukasimama. Fakuntu awwala man fazia, mimi nikawa mwanzo katika waliofadhaika waliokurupuka. Fakharajtu, nikatoka, abtaghi, namtafuta Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, mjumbe Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie. Hatta, mpaka ataitu, nikafika haitan, penye uzio, lilansari, wa watu fulani wa Madina. Uzio, senyenge, ukuta, wigo. Kuna kitu, mbona kuna maneno huko? Huko kuna maneno gani? Nasikia maneno huko. Inaingilia darsa maneno haya. Nidhamu za darsa tujitahidi jamani, eh? Tujitahidi. Nasikia maneno nafikiri labda kuna mtu anarekebisha labda neno tumelisoma sivyo, eh? Na hapa pana kamera ndio zaidi. Bahati nzuri tu haiendi live, huyu bwana atakwenda kurekebisha mapande haya. Hata ataitu haitan, basi mpaka nikafika kwenye uzio au ukuta lil ansari, wa watu fulani wa Madina. Wa dhakara alhaditha bituli, akaitaja hadithi hii kwa urefu wake. Mwandishi inaonekana kuna baadhi ya maneno kayaacha katika hadithi, hajaileta yote kwa urefu, kanyofoa yale maeneo ambayo anataka zaidi kufundishia. Ila kaulihi, mpaka alipofika kusema faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akasema idhhab, nenda, faman laqita waraa hadha alhaiti, yoyote utakayemkuta nyuma ya uzio huu wa usenyenge hii, yashhadu an la ilaha illa Allah, anakiri kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, mustaiqinan biha, akiwa na uhakika na neno hili analolisema, kalbuhu, kwa moyo wake, fabashiru biljanna, mpe bishara ya kwenda peponi. Rawahu Muslimun, kaipokea nani? Ndio maana niliwahi kusema siku moja kuwa tumejenga mazoea, kuna watu 10 wamebashiriwa pepo, lakini ukizifuata hadithi za Mtume sallam utakuta waliobashiriwa pepo ni wengi sana, wengi sana tena wamebashiriwa pepo, lakini sisi tumechunga wale 10 tu, tunapenda kuwazungumza wale 10, lakini hata katika Bai'atur Ridwani wamebashiriwa pepo wengi tu, walikuwa wengi sana. Kwa hivyo si lazima iwe ni wale 10 tu waliobashiriwa pepo. Unaona hapa akamwambia utakayemkuta anasema hivyo kwa yakini, mwambie ayeye kwake amebashiriwa, mbashirie kupata pepo. Rawahu Muslimun, ameipokea Muslim. Kwa hiyo hadithi inajenga matumaini kwamba mtu akishakuwa na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kwa udhati, akajitahidi kutekeleza dini yake, akaacha aliyokatazwa, basi insha Allah inatarajiwa atakwenda wapi? Atakwenda peponi. Hakuna haja ya kujenga hali ya kukata tamaa sana katika mambo haya, lakini tusijiamini tukabweteka ukajiona labda una raba ya kufuta madhambi utakayofanya. Hilo nalo ni tatizo, lakini kuwa na matumaini ni jambo zuri. Wa an Abdullah bin Amr bin al-As, Radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tala qawlahu qawla Allah azza wa jalla fi Ibrahim sallallahu alayhi wasallam, rabbi innahunna adlalna kathira minan nasi faman tabi'ani fa innahu minni, al-aya. Wa qawla Isa sallallahu alayhi wasallam, in tu'adhibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Farafa'a yadayhi wa qala allahumma ummati ummati wa baka. Faqala Allahu azza wa jalla ya Jibrilu idhhab ila Muhammadin wa rabbuka a'lamu fasalhu ma yubkihi. Faatahu Jibrilu fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bima qala wa huwa a'lamu. Fa akhbarahu Rasulullah au rasulu, lamu hapo kwani umetoa fatha imetoa kisra ya rasul, ina dhamma. Fa akhbarahu Rasul sallam bima qala wa huwa a'lamu. Faqala Allah ta'ala ya Jibrilu idhhab ila Muhammadin faqul innaka inna sanurdika fi ummatika wala nasuuka, rawahu Muslim. Haya, tuitizame hadithi hii, nayo inatujengea matumaini kweli kweli. Inasema kutoka kwa Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma, Mungu amradhi yeye na babake, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam tala alisoma kauli Allah azza wa jalla, kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetukuka, fi Ibrahima, kuhusu Nabii Ibrahim alayhi salam. Lakini hapa imeandikwa sallallahu alayhi wasallam. Sisi tumezoea kwa manabii wengine kusema alayhi salam. Vitabu vyenu vyote vimeandika alayhi salam au vimeandika sallallahu alayhi wasallam? Vyote sallallahu alayhi wasallam. Hakuna hata mmoja aliyoandika alayhi salam. Haya, lakini si sana kutumia hivyo sisi katika istilahi yetu. Sisi mara nyingi tunasema alayhi salam. Kwenye sallallahu alayhi wasallam inakuwa ni mtume, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Na kule kwa salamun ala Ibrahim wa salamun ala almursalina. Haya, lakini tumezoea kusema alayhi salam kuliko hii sallallahu alayhi wasallam. Lakini Nabii Ibrahim alisema rabbi innahunna adlalna kathira minan nasi, Mola wangu hakika haya masanamu yamewapoteza wengi katika watu. Faman tabi'ani fa innahu minni, yoyote atakayenifuata yeye ni katika mimi. Kwa hivyo Nabii Ibrahim alikuwa anaomba kwa Mwenyezi Mungu kuwa yoyote atakayemfuata yeye basi awe pamoja naye. Kwa hivyo naye Mtume sallallahu alayhi wasallam anaomba yoyote atakayemfuata yeye basi wawe pamoja mpaka mwisho. Haya, al-aya hiyo ni aya. Wa qaula Isa, na alisoma kauli ya Nabii Isa alayhi salam ambayo inasemwa ataisema siku ya Kiyama, in tuadhibhum fa innahum ibaduka, ikiwa utawadhibu hawa ni waja wako, wa in taghfir lahum, na ikiwa utawasamehe, innaka antal azizul hakim, hakika wewe ni mshindi tena mwenye hekima. Yaani wale watu ambao wamefanya pia makosa katika kumtukuza sana Nabii Isa, pia yeye Nabii Isa siku ya Kiyama hatowakandamiza, atamwachia mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ndio tuna matatizo kidogo, kwa sababu sisi mtu akikupinga tu unaanza kumlaani, unampiga na mahala albadiri na nini, Na ni Muislamu mwenzio. Lakini Nabii Isa inaonekana siku ya Kiyama kwa wale ambao maana ataulizwa, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni llahi qala subhanaka ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu llaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alayhim. Alafu kuja kule kuna sehemu mbele tu atasema in tu'adhibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ataulizwa siku ya Kiyama, we Isa uliwaambia watu wakufanye we na mama yako kuwa ni waabudiwa wawili dhidi ya Mwenyezi Mungu? Atasema hapana, sikuambia hivyo. Nilichowaambia kile kile ulichoniamrisha niwaambie kuwa muabuduni Mwenyezi Mungu ambaye ni Mola wangu na Mola wenu. Na mimi nilikuwa shahidi wao muda ambao nimekuwa nao. Uliponitimizia muda nikaondoka, wewe ndio ulikuwa unawaona na kuwaangalia. Mimi sikuwa nikiwaona wala kuangalia. Sasa ikiwa utawaadhibu hao ni waja wako, hakuna atakayekulaumu kwa nini unawaadhibu kwa makosa uliyofanya. Lakini ukiwasamehe pia itakuwa ni kawaida, kwa sababu wewe ni mshindi usiyeshindwa na una hikma chungu nzima. Unaona ile lugha anayoitumia, haitumii hao wamesema mimi Mungu wametaka kuniabudu, peleka motoni, shindili hao. Hasemi namna hiyo. Na yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu aliyopewa kazi kubwa kabisa katika huu ulimwengu, lakini lugha yake ni lugha ya mapenzi zaidi. Ndio sasa sisi tunashindwa kujifunza hili. Tumechukua roho ngumu sana sasa hivi. Sisi ni Waislamu, lakini wengine tuna roho za Kiyahudi. Unamwona mtu Muislamu lakini roho yake ni ya Kiyahudi. Anapanda kwenye membari hapo anakatisha watu tamaa kupita kiasi.
Motoni wote wale, nasema huu moto unaugawa wewe, umekuwa sheha wa motoni, unagawa viwanja kule motoni au vipi? Kukandamiza tu, finari jahannama, kilabu nari hao, mbwa tu wa motoni hao. Tunafanya namna hii wakati Nabii Isa siku ya Kiyama watu waliomwabudu yeye hatosema peleka motoni tumbukiza, atazungumza kwa lugha ya kubembeleza. Sisi leo tunafanya, na tena hiyo ni siku ya Kiyama, wala haina marekebisho. Angalau hii ya duniani kwamba mtu unaweza ukamwambia akenda akarekebisha. Kwa hivyo inaonekana Uislamu tunaoutekeleza na Uislamu tunaofundishwa kupitia vitabu vyetu vimeanza kuachana. Wakati mwingine tunakwenda kwenye mawazo binafsi, hasira, chuki kuliko ule ukweli katika dini. Kwa hivyo yako matarajio makubwa sana, ndio anasema kama hayo aliyosema Nabii Isa. Farafa yadaihi. Tizama sasa mtume wetu akafanya nini baada ya kunukuu mambo mawili haya, moja la Nabii Ibrahim na moja la Nabii nani? Nabii Isa. Farafa yadaihi, akanyanyua Mtume sallam mikono yake juu, waqala, akasema Allahumma ummati ummati, ewe Mwenyezi Mungu umma wangu umma wangu. Wabaka, na akalia Mtume sallam, akaulilia umma huu. Faqala Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu akamwambia Jibril, ya Jibril, ewe Jibril, idhhab ila Muhammadin, nenda kwa Muhammad sallam, wa rabbuka a'lamu, na Mola wako anajua kila kitu, lakini nenda kamwambie, fasalhu, kamuulize, ma yubkihi, kinachomliza ni nini. Ingawa Mungu anajua kinachomliza Mtume sallam, lakini anamwambia Jibril. Jibril hajui ghaibu, anayejua ni Mwenyezi Mungu tu. Jibril na umalaika wake wote hajui ghaibu. Siku moja kwa tunazungumza, mtu mmoja akaniambia, kwani mtume hajui ghaibu? Kwa nini asijui ghaibu na ni mtume? Nikamwambia ghaibu ni ya Mwenyezi Mungu tu, hata malaika hawajui ghaibu, achilia mbali mtume. Ghaibu mpaka Mwenyezi Mungu amfungulie. Alimil ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Mjuzi wa ghaibu ni Mwenyezi Mungu, haidhihirishi ghaibu yake kwa yoyote isipokuwa aliyemridhia miongoni mwa mitume. Tena kwa idhari kwamba hili litizame, alafu basi anamfumba macho, anamuonesha jambo moja mawili basi, sio kwamba anampa ile elimu ya ghaibu muda wote, anamdhihirishia. Ni kama mtu ana pesa zake mfukoni, si mpaka akutolee pochi alafu akwambie tizama pochi hii ina shilingi ngapi. Sasa kama hajaitoa wewe utafuatana naye safari asubuhi mpaka jioni, jioni mpaka asubuhi, hujui ana shilingi ngapi mfukoni, si mpaka akuoneshe? Kama hajakuonesha utajua vipi sasa? Anakuwa kani kila rafiki anaambiwa mimi, kila rafiki yako utamwambia akaunti yako na shilingi ngapi? Mkeo humwambii akaunti yako na shilingi ngapi, utamwambia rafiki yako. Kwa hivyo kuna mambo mpaka ifanyike idhar, Mwenyezi Mungu mwenyewe adhihirishe. Akidhihirisha atajua, hajaidhihirisha hajui. Hawana dhati manabii wala malaika ya kujua ghaibu. Ghaibu ni ilmu ya Mwenyezi Mungu peke yake. Qul la ya'lamu al-ghaiba illa Allah, hakuna anayejua ghaibu isipokuwa Allah. Akitaka kuwafunulia anawafunulia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anajua, kamuulize nini kinachomliza. Faatahu Jibril, basi mtume akafikiwa na Jibril, fa akhbara, wakampa habari Rasul sallam, mtume sallam, bima qala, alomwambia, wa huwa a'lamu, naye Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Faqala Allah ta'ala, Mwenyezi Mungu akasema, ya Jibrilu, ewe Jibril, idhhab ila Muhammad, nenda kwa Muhammad tena, faqul, mwambie, inna, hakika sisi sanurdhika fi ummatika, tutakuridhisha katika umma wako, wala nasuuka, wala tutakukera. Mtume si analilia umma wake, ummati ummati. Kwa Jibril anaambiwa mwambie Mtume Muhammad sallam kwamba tutamridhisha kwa umma wake wala hatutamkera. Hiyo siku ya Kiyama umma wake utapata nafasi kubwa zaidi kuliko anavyofikiria. Kwa hiyo hadithi inatupa matumaini kweli kwamba sisi tumebahatika tumo ndani ya ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini tusibweteke, tumsalie Mtume. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Na ndio maana katika tahiyatu kuna kumsalia Mtume, baada ya adhana kuna kumsalia Mtume, na imechukuliwa kumsalia Mtume kwa kukaa kitako tu ni dhikri vile vile. Ukakaa tu unamsalia Mtume nayo ni dhikri vile vile. Sasa watu wanakuwa wazito kumsalia Mtume wakati yeye ndo anayeombea haya, anatuonea huruma sisi, analia kwa ajili ya umma wake. Sisi kumsalia Mtume tunapata shida. Yaani kuna watu kama hasali ndo hajamsalia Mtume miaka yote alikuwa hajasali, maana kama si sala hana nafasi nyingine ya kumsalia Mtume. Si balaa hiyo? Halafu siku ya Kiyama unataka Mtume salamu akuombee wewe, na wewe kumsalia Mtume unashindwa. Lakini angalau yule anayesali na yule anayefuata adhana, wab'athu Allahumma almaqama almahmud alladhi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Tunamuombea siku zote cheo kile apewe, maana hatujaambiwa kuwa atapewa. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Mwenyezi Mungu kaweka asa, huenda kaiweka maksudi ile huenda pale, tusikae tukasema kashapewa asa, huenda. Na ndio maana yeye akataka sisi tumuombee mara kwa mara akipate cheo kile, si kwa faida yake, kwa faida yetu sisi. Akishapewa kile cheo tena itakuwa sasa sisi tumepata ubwerera angalau wa kuombewa ombewa, kama hakukipata, na inshallah atakipata kwa sababu ya neno asa. Na Mwenyezi Mungu kaweka asa. Asa ni neno la matumaini, si la kukatisha tamaa. Lakini na sisi abebwaye hujikaza. Tukazane kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maeneo yaliyokuwa yamewekwa kumsalia Mtume, ili hiyo nafasi iende kuja kutusaidia. Hatujui kila mmoja na hatima yake, hatujui tutamaliza vipi. Leo tuko hapa, kesho tuko pale. Ulimwengu huu unaweza kutuchota, ibilisi, chochote kinaweza kutokea. Tumwombe tu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima sote inshallah, tumalize salama maisha haya ya dunia, tupokee kwa shangwe na malaika inshallah. Haya, kwa hivyo hiyo nayo ika fi ummatika wala nasuka wala hatutakukera. Anaambiwa Mtume sallam, tutakufurahisha, tutakuridhisha kwa umma wako, wala hatutakukera. Kwa hadithi hizi zinajenga matumaini. Ndio nasema si lazima kutoa mawaidha ya kutisha tu kila siku. Hata kwenye member si lazima kila siku utishe, maana tumejenga fikra kwamba mawaidha ni yale ya kutisha tu, hakuna matumaini. Yako mawaidha ya matumaini kama haya. Lakini ni vizuri uchanganye. Kuna wakati utatumia mawaidha ya kutisha na kuna wakati utatumia mawaidha ya kujenga matumaini, ili watu wasibweteke, watu wamuogope Mungu, lakini wawe na matarajio. Au ikiwa ni mtu hawezi kwa mujibu wa hulka yake, basi anaweza kuchagua njia yake, akawa yeye anakwenda kwenye matumaini tu, lakini itasio mashehe wote waende kwenye matumaini na wengine waende kwenye hofu vile vile. Ukipata aina hizo ni kama mambo ya mpirani, kuna mwingine anatumia mguu wa kulia, mwingine mguu wa kushoto, kila mmoja atakaa upande wake na timu inakwenda. Kwa hivyo wakutisha atishe, na wa matumaini atoe matumaini. Anaweza kupiga miguu yote miwili, ndo akina sisi twende unipange popote mie nacheza, au sio? Kila mtu na namna yake, ingawa upande mmoja na uweza zaidi wa matumaini kuliko ule wa kutisha. Haya, hii nayo tumeisema. Hadithi inayofuata, wa Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu qala kuntu radifa au radifa, kwenu nyewe imeandikwa vipi? Radifa au radifa, ridfa, re dali na fetu, hakuna ye. Haya, kuntu ridfa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala himarin faqala ya Muadh hal tadri ma haqqu Allahi ala ibadihi wa ma haqqu al-ibadi ala Allahi? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala fa inna haqqa Allahi ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a wa haqqa al-ibadi ala Allahi alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Faqultu ya Rasul Allah afala ubashiru an-nasa? Qala la tubashiruhum fayattakilu. Muttafaqun alayh. Hadithi hii Muadh bin Jabal alikuwa na nafasi ya kubaki nayo mpaka akafa bila kuisema popote, lakini yamepokewa maeneo mengine akasema kabla ya kufa ndo akaitaja hadithi hii. Aliogopa kwamba asije akafa na ana amana maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoyasikia na hajayasema, lakini ingekuwa kaamua kufa nayo tusingeyajua maneno haya. Hebu tuyatizame. Asema Muadh bin Jabal radhiallahu anhu, kuntu ridfa, nilikuwa nimepakiwa annabii na Mtume sallallahu alaihi wasallam ala himarin, kwenye punda. Mtume ndio yuko mbele, yule kampakia kama vile bodaboda na baskeli. Hili ndo nakwambieni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu wa jamii zote. Farasi anapanda, punda anapanda, ngamia anapanda. Na wakati ule kupanda farasi ndio kama kupanda gari, kupanda ngamia ndio kama kupanda pikipiki, na kupanda punda ndio kama kupanda baskeli. Kwa hivyo yeye na ukubwa wake wote katika umma wa Kiislamu kakubali kupanda gari, kakubali kupanda pikipiki, kakubali kupanda baskeli kama kiongozi, yote kayafanya. Hapa inaonekana wazi kapanda nini punda. Ndo kule kwenye maulidi wa himaran ba'dhul muluki ilaihi ahdahu. Watu wa maulidi mmelala mpo eh? Wa himaran ba'dhul muluki ilaihi ahdahu, na punda sio ile. Wakana sallam shadida alhayai wa tawadhu'i yakhsifu na'lahu wa yarqa'u thawbahu wa yahlubu shatahu wa yasiru fi khidmati ahli bi siratin sariya wa yuhibbu alfuqara wal masakin. Imekuja wa yarkabu albaghlata, halafu mwisho wa himaran ba'dhu almuluki ilayhi, hata punda Aliozawadiwa na baadhi ya wafalme pia alikuwa akitumia kupanda. Kwa hivyo alikuwa akipanda tuseme gari, pikipiki, baskeli, twende tu. Kwa siku hizi yani bodaboda, ingekuwa bajaji, yeye yumo vyote anapanda. Tumefahamiana eh? Sasa hapa ndo tunaiona kuwa ala himari, juu ya punda. Faqala, akasema ya Muadhu, ewe Muadhi we, hal tadri, je unajua ma haqullahi ala ibadihi, nini haki ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake, wa ma haqul ibadi ala Allahi, na nini haki ya waja kwa Mwenyezi Mungu? Qultu, nikasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaojua, sijui. Na masahaba walikuwa hawataki kubahatisha, wanapoulizwa na Mtume sallam swali akiwa halijui anasema sijui, bora aelimishwe kuliko kubahatisha. Na walikuwa siku zote wao wako tayari kujifunza, na Mtume sallam muda wote alikuwa mwalimu kwao. Kwa hivyo ikawa wanajifunza mambo namna hiyo. Basi akasema Allah wa rasuluhu alam. Qala, akasema fa inna haqqa Allahi ala libadi, basi hakika haki ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake, an yaabuduhu, wa muabudu, wala yushriku bihi shay'a, wasimshirikishe na jambo. Hiyo ni haki yake Mwenyezi Mungu apewe. Na kwa upande wa pili, kila penye haki upande wa pili kuna wajibu. Kila penye haki upande wa pili kuna nini? Kuna wajibu. Lakini si binadamu tu tunapotaka kudai jambo tunaizungumza haki tu, hatuzungumzi wajibu. Hakuna haki ambayo haina wajibu kwa upande wa pili. Wewe mke wako una haki naye wa kustarehe naye na nini, lakini kuna wajibu vile wako wa kumtekelezea. Na yeye vile vile ana haki zake, lakini ana wajibu wake wa kukutekelezea wewe. Ndio wajibu kwa upande wa pili una nini? Una haki, na haki kwa upande wa pili kuna nini? Kuna wajibu. Lakini binadamu tu huwa yeye anajipendelea yeye, basi kila wakati anazungumzia haki tu, hazungumzii wajibu, kwa sababu haki ni kile anachokipata, wajibu ni ule unaotakiwa kuutoa. Sasa ule hataki kuusema, anataka kusema kile cha kupata tu yeye. Kuna haki na kuna nini? Kuna wajibu. Basi haki ya Mwenyezi Mungu kwamba muabudu wasimshirikishe chochote. Kwa hivyo utakuwa ni wajibu kwa binadamu. Wa haqqul ibadi ala Allah, na haki ya waja kwa Mwenyezi Mungu alla yu'adhiba, asimuadhibu man la yushriku bihi shay'a, yule ambaye hajamshirikisha na jambo, haki yake asiadhibiwe, madhalika muabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Faqultu, nikasema, anasema Muadhi, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, afala ubashiru nasa, je nisiwabashirie watu, nisiwatangazie watu jambo zuri kama hili, kwamba madhali wanamwabudu Mwenyezi Mungu bila kumshirikisha basi hawatoadhibiwa? Qala la, Mtume akasema hapana, usifanye. La tubashirhum fayattakilu, usiwabashirie watabweteka hawa. Wakiambua kama umshirikishi Mwenyezi Mungu hutoadhibiwa na Mwenyezi Mungu, wasema basi kama hivyo sisali, sifungi, sitoe zaka, mimi simshirikishi tu. Madhali na kadi ya wanachama, sihudhurii vikao, sifanyi chochote, mimi ni mwanachama tu, nasubiri haki yangu. Maana sasa ile la ilaha illallah Muhammad rasulullah sio kadi tu ya wanachama, kwa maana ingekuwa Uislamu ni chama basi kadi yake ni la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Lakini kuna vikao kuhudhuria, kuna kulipa ada, kuna hivi. Sasa ndio yale ya kuswali, ya kufunga, ya kutoa zaka, ya kuhiji. Sasa ikiwa unasema tu la ilaha illallah alafu humshirikishi na jambo lolote lile, tena hayo mengine yatakuwa nini? Utabweteka. Wafanye ibada zao, usiwape maneno haya. Ukiwajenga hivi watabweteka. Ndio maana ile kusema tunajenga matumaini, lakini tutahadhari katika matumaini. Tutafika mahala tutakuwa wazembe. Ni kama mtu mwenye mali alafu akafikiri haitokwisha, ikawa hafanyi biashara, haizalishi, anatumia tu kila siku, anaziona noti nyingi, anakwenda akivuta bunda, anatumia, anavuta bunda, mwisho wa yote zitakwisha, zikisha atarudi kwenye umaskini. Kwa hivyo tusijenge matumaini ya kubweteka. Ndio maana akaambiwa usiwatangazie, watabweteka, watajiachia hawa, hawatofanya juhudi yoyote. Ndio nasema hadithi hii kwa mujibu wa maelezo yanayotolewa na wanazuoni, Muadh bin Jabal aliitoa kabla ya kufa kwa kuogopa kuwa anayo kauli ya Mtume sallam hajaitangaza kwa watu. Kwa kutahadhari ndo akaisema, vinginevyo angekufa nayo. Na watu wagumu kama sisi tungefanya hivyo. Wa anil Bara bin Azib, na kutoka Bara bin Azib radhiyallahu anhuma, anin nabiy sallallahu alayhi wasallam qala المسلم إذا سئل في القبر يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله فذلك قوله تعالى يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة متفق عليه. Na kutoka kwa Al-Bara bin Azib, Mungu amwiradhi yeye na baba yake, Anin nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema almuslimu, muislam, idha suila fil qabri, atakapoulizwa kaburini, yashhadu, atashuhudia an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, atakiri hivyo. Fadhalika qaulu ta'ala, basi hiyo ndo tafsiri ya kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema yuthabbitu Allahu alladhina amanu, atawaimarisha Mwenyezi Mungu walioamini, bilqauli thabiti, kwa kauli imara, fil hayati dunya wa fil akhirah, katika maisha ya dunia na maisha ya akhirah. Kauli thabiti ikatafsiriwa ni kusema la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, na ile ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Muttafaqun alayhi, hadithi imeafikiwa na Bukhari na Muslim. Wa an Anas radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala innal kafira idha amila hasanatan ut'ima biha tu'matan min ad-dunya wa amma al-mu'minu fa inna Allaha ta'ala yaddakhiru lahu hasanatihi fil akhirati wa yu'qibuhu rizqan fid dunya ala ta'atihi. Wa fi riwayatin inna Allaha la yadhlimu mu'minan hasanatan yu'ti biha fid dunya wa yu'ta biha fid dunya wa yujza biha fil akhirah. Wa amma al-kafiru fayut'amu bihasanati ma amila lillahi ta'ala fi dunya hatta idha afdha ila al-akhirati lam yakun lahu hasanatun yujza biha. Rawahu Muslimun. Kigongo chengine hiki bado kinajenga matumaini na kutuonesha tofauti ya mtu mwenye imani na mtu ambaye hana imani ya dini ya Kiislamu. Kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu, tumeshazungumza habari zake katika Suwaru min Hayati Sahaba, mwana kindakindaki, mtoto wa Madina, aliyelelewa ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 10. Akiwa na karibu miaka 10 alipokewa ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu akaishi naye kwa miaka 10 ndio alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati anafariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, Anas bin Malik anakadiriwa kuwa na miaka 20. Na baada ya hapo akaishi kwa zaidi ya miaka 80 kijeba. Kwa hivyo akavuka 100. Tumezungumza habari zake katika Suwaru min Hayati Sahaba kwa wale ambao walikuwa wakifuatilia darasa hizi na wana kumbukumbu na wenye vitabu wakati zao. Na ni wa mwanzo kabisa katika orodha ya masahaba aliowaweka Abdurrahman Rafat al-Basha, Sheikh marehemu, Mungu amrehemu kwa aliko. Anas radhiallahu anhu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, akasema innal kafira, Mtume sallam asema hakika kafiri, idha amila hasanatan, akitenda jambo jema, ut'ima biha tu'matan, hulishwa tonge mina dunia, katika hii dunia, hulishwa chakula au tonge katika hii dunia. Yani ana Kiswahili cha sasa anapewa fupa au anapewa nofu, anapewa neema fulani katika hii dunia kwa sababu katenda mema. Wako makafiri wanafanya mema katika hii dunia, si suala la ibada, mema katika mambo ya utu. Unaweza kuwa katika mashirika ya kusaidia binadamu, kusaidia wakimbizi, mashirika ya afya, au kupambana na umaskini, wanaweza kufanya mema. Basi naye atalishwa jema katika hii dunia. Yani Mwenyezi Mungu naye atampa mema ya nini? Ya dunia, kwa ule wema wake aliofanya. Wa amma almu'minu, amma muislamu, muumini wa kweli, fa inna Allaha ta'ala yaddakhiru lahu, Mwenyezi Mungu anamwekea akiba hasanati, mema yake, fil akhirah, katika akhira. Ukifanya mema akiba yako itakusaidia huko akhira. Lakini wayuqibuhu rizqan fi dunya, na anamfuatishia au anampa riziki katika hii dunia, ala taatihi, kwa kule kumtii kwake nani? Mwenyezi Mungu. Japo kwa riziki ya wastani ataipata hapa duniani, lakini thawabu zake hasa atazipata wapi? Atazipata akhira. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao watakaopata thawabu zao akhira, na duniani tupate riziki sio tuhangaisha inshallah. Wa fi riwayatin, na katika mapokeo mengine, inna Allaha la yadhlimu mu'minan hasanatan yu'ti biha fi dunya au yu'ta biha, kwani imeandikwa yu'ta, eh? Ndio. Inna Allaha la yadhlimu mu'minan, hakika Mwenyezi Mungu hamdhulumu muumini hasanatan, jema lolote, yu'ta biha fi dunya, atakalopewa nalo katika hii dunia, wa yujza biha fil akhirah, na atalipwa nalo katika akhira. Wa amal kafiru, ama kafiri, fayut'amu, atalishwa bihasanati ma amila, kwa mema aliyoyatenda, lillahi ta'ala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, fi dunya, katika dunia, hata idha afdha ila al-akhirah, mpaka atakapokwenda akhira, lam yakun lahu hasanatun yujza biha, atakuwa hana jema tena la kulipwa, malipo yake ni hapa hapa duniani. Rawahu Muslimun, hadithi kaipokea nani? Muslim. Tumalize basi somo. Unapenda kuuliza swali katikati au unafikiri utasahau? Basi bora usahau kuliko kuvunja adabu za kuuliza swali katikati ya darasa, eh? Mungu atakukumbusha inshallah. Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mathalu salawati al-khamsi kamathali naharin jarin Ghamrin ala babi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marratin, rawahu Muslim. Alghamru alkathiru. Kutoka kwa Jabir radhiallahu anhu, akimtaja kwa jina moja anasema radhiallahu anhu, akimtaja Jabir kwa majina mawili anasema radhiallahu anhuma, Jabir bin Abdullah, kwa sababu yeye na babake wote walikuwa masahaba. Qala, kasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam kasema, mathalu salawati alkhamsi, mfano wa hizi sala tano tunazozisali, kazitia alif na lam, mathalu salawati alkhamsi lilahdi hiyo adhihni, mfano wa hizi sala tano tunazozisali ambazo tunazijua sisi sala tano hizi, kamathali nahari, ni mfano wa mto jari unaotembea, ghamrin, tele au uliojaa, una maji mengi sana, mto unaotembea wenye maji mengi sana. Nakumbuka Mtume sallam anasema haya katika nchi ya Kiarabu, Arabuni, ambako vile vile kupata mji wenye maji, mto wenye maji tele, nayo kazi yake si ndogo. Tumefahamiana eh? Iko mito lakini yenye maji tele kwa Arabuni, hasa ile ya juu ya jangwani, kazi kweli kupata. Na kuna misimu utakuwepo, kuna misimu itakuwa umekauka kabisa. Nchi ambazo zina mito angalau yenye maji tele ni Misri au Iraki, angalau labda Syria unaweza kukuta. Lakini na hizo nyingine zina mito, lakini kwa kila mahala penye mto wenye maji tele picha yake kidogo ngumu katika maeneo yote ya nchi za Arabuni. Kwa hivyo anawapa mfano kwamba naharin jarin ghamrin, mto unaotembea wenye maji kibao, maji mengi, ala babi ahadikum, tena uko mlangoni kwa mmoja wenu, yani ukitoka tu huo hapo mto, kivuka kizingiti cha mlango wako tayari unaukuta mto. Yaghtasilu minhu kulla yaumin, anakoga mtu huyo ndani ya mto ule kila siku, khamsa maratin, mara tano. Rawahu Muslim. Na kuna hadithi nyingine sema hal yabqa min daranihi shay'un, je, kitabaki katika nongo zake chochote? Nongo zile taka za mwilini zinazotoka na jasho eh? Lakini hapa hakuileta hadithi ile. Rawahu Muslimun, kaipoka Muslim. Alghamru kasema alkathiru, mwenye maji mengi unaotembea na maji mengi. Kwa hivyo bado sala tano zina msaada wa kututakasa sisi. Kila ukichafuka unakwenda tena unakoga, kila ukichafuka unakwenda unakoga. Chukulia mtu mara tano anakoga mara tano kwa siku, unadhani mwili wake utakuwa msafi kiasi gani? Hasa na sisi tunajikosha na madhambi yetu mara tano kwa siku kwa kusali. Hayo yote yanatujengea matumaini ya kwamba ibada ya sala kwetu ina faida kubwa sana, kwa sababu kullu ibn adam khata, sisi tunafanya makosa, sote tunafanya makosa, wakati wowote tunafanya makosa ya aina kwa aina, makubwa na madogo. Kwa hivyo kuwepo kwa hizi sala kuna msaada mkubwa kwetu sisi katika kututakasa, na hayo bado ni matumaini makubwa sana kwa Waislamu kuwa watakwenda wakiwa na mzigo mwepesi akhira, hawatakuwa wazito sana wa madhambi insha Allahu taala. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu ma min rajulin muslimin yamutu fayaqumu ala jinazatihi 40 rajulan la yushrikuna billahi shay'an illa shafa'ahumullahu fihi, rawahu Muslim. Anasema kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma, Mungu amwiradhi yeye na babake. Huyu ni Abdullah na babake al-Abbas, na wote ni masahaba. Qala, kasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallam akisema ma min rajulin muslimin, hakuna mtu yoyote Muislamu. Na hapa rajul haichukui manake mwanamme tu, hata mwanamke anaingia katika matumizi mengine ya rajul, hasa inapokuwa haikusudiwi kutofautisha jinsia. Na mara nyingi Mwenyezi Mungu akitaka kutofautisha jinsia asema min dhakarin wa untha, pale ndo anataka kutofautisha nini? Jinsia, anapozungumza min dhakari wa untha. Lakini akisema rajul katika mafumu ya kuzungumza, wakati mwingine anaingia mwanamke na mwanamme. Tumefahamiana? Ndio maana kule kwenye ile aya inayosema minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhiru wa ma badalu tabdila. Wanasema na Bibi Sumaya mama yake Amari alikuwemo katika ile minal mu'minina rijalun, katika waumini kuna vidume. Sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wamemsadikishia Mwenyezi Mungu walichomwahidi kuwa wao ni Waislamu, piga ua garagaza itakavyokuwa. Na yeye ndo awalu shahidatin fil Islam, awalu shahidin khasa, kwa mashahidi wa kwanza katika Uislamu anahesabiwa Bibi Sumaya ambaye ni mwanamke. Kwa hivyo kaingia katika neno rijalun pale Vidume. Wakati mwingine wanasema hii rijalun na rajulun si lazima iwe inazungumzia mwanamume, inaweza kuzungumzia muumini tu. Tumefahamiana eh? Tofauti na dhakar na untha. Haya, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Haya, ala kuli hali tuchukue hivyo basi. Anasema ma min rajulin muslimin, hapana mtu yoyote Muislamu. Tunachukua mtu yamutu, anakufa, fayaqumu ala jinazatihi, wakasimama watu kwenye jeneza lake. Na hii wako wanaotamka janaza na wako wanaotamka jinaza, lakini wengi wametuambia katika vitabu vyao tutamke kwa jinaza. Waswahili tumesema jeneza eh? Asi ala jinazati, katika jeneza lake, 40 rajulan, wakasimama wanaume 40, la yushrikuna billahi shay'a, kwa maana watu 40 wasiomshirikisha Mwenyezi Mungu na jambo, wanamsalia mtu huyo, illa shafa'ahumullahu fihi, isipokuwa Mwenyezi Mungu atawapa nafasi ya kumuombea pale waliposema Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsani wa in kana musian fatajawaz an sayyiati walaqihi al-amna birahmatika ya arhamar rahimin. Na ziko nyingine, Allahumma ighfir lilladhina tabu wattaba'u sabilaka waqihim adhab aljahim waqihim sayiati wa man taqi sayiati yawmaidhin faqad rahimta. Na zimepokewa dua Allahumma naqihi min khatayahu kama yunqqa thawbu alabyadu mina Allahumma ighsilhu bilma'i walbarad, na nyinginezo. Kwa hivyo watu wakishasimama watu 40 wakamuombea Mwenyezi Mungu amsamehe, basi na Mwenyezi Mungu atakubali maombezi yao kwa mtu huyo. Rawahu Muslim. Bado tena hadithi zinatupa matumaini kweli kweli, lakini tusibweteke. Ukasema mimi nasubiri kufa, siswali, sifungi, sifanyi chochote, nasubiri kufa, sio takuja wanaume 40 bwana kuniombea. Ndio yale ya Muadhi akasema haya mambo haya yatawafanya watu wabweteke. Ndio yale ya kusema kwetu kuna mali sifanyi kazi, natumia tu, unakwenda unavuta tu maburungutu, mwisho zitamalizika. Tusifanye kubweteka, tufahamu kwamba hizo ni ofa tumepewa, lakini tujikaze. Abebwaye huji, tufanye mambo mema, lakini na njia za kupona ziko nyingi inshallah. Wa an ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala kunna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi qubbatin nahwa min 40 faqala atardawna an takunu rubu'a ahli aljanna qulna na'am qala atardawna an takunu thulutha ahli aljanna qulna na'am qala walladhi nafsu Muhammadin biyadihi inni la arju an takunu nisfa ahli aljannati wa dhalika anna aljannata la yadkhuluha illa nafsun muslimatun wama antum fi ahli ash-shirki illa kash-sha'rati al-bayda fi jildi ath-thawri al-aswadi au kash-sha'rati as-sawda fi jildi ath-thawri al-ahmari. Muttafaqun alayhi. Leo nakwambia ni matumaini matupu leo. Ingekuwa tuko mahala penye mkutano wa hadhara ningesema tushangilie kwa makofi, lakini tuko msikitini, hatutaki kushangilia kwa namna yote, labda kwa takbiri, lakini pia tutashtua watu huko nje, watafikiri maandamano ya uamsho wamehamia msikitini, tukaanza kuletewa FFU hapa. Kwa hivyo twende katika utaratibu ule ule wetu wa darasa. Wa an ibn Mas'ud, na kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, amesema kunna, tulikuwa maa rasulillahi, pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi qubbatin, katika hema. Qubba linakuwa hema, lakini mara nyingi ndo linapigwa kwa ajili ya mapumziko, kama yale mliokwenda kupigiwa nyie kule Maka kwa ajili ya kupumzika. Kwa hivyo ni aina ya hema tu kubwa. Nahwa min 40, tulikuwa kiasi cha watu wangapi? 40. Faqala, akasema atardhauna an takunu rubu'a ahli aljanna, je, mnaridhika nyie Waislamu mkawe robo ya watu wa peponi? Kwa wale watu wa peponi wakigaiwa makundi manne, kundi moja liwe lenu nyinyi, asilimia 25, 25% ndio robo. Mnaridhika? Qulna na'am, tukasema ndio tumeridhika, tukawe robo ya watu wa peponi. Yani peponi watakaoingia wote umma wa tangu wa Nabii Adam mpaka wa Nabii Muhammad sallam, sisi tukawe robo moja, waliobakia wote wagawane kwenye robo ngapi? Robo tatu. Qala, akasema atardhauna an takunu thulutha ahli aljanna, je, mnaridhika mkawe theluthi moja, asilimia 33.33 ya watu wa peponi? Ni zaidi ya robo. Sasa robo ni asilimia 20 na ngapi? 25, 25%. Hii 33.33 ndio thuluthi moja ya tatu.
Yani watu wa peponi wote wakigawa mafungu matatu tangu wa zama za Adamu mpaka mtu wa mwisho, iwe wa ummati Muhammad sallam, tuna fungu moja katika mafungu matatu. Mnaridhika na hilo? Qulna na'am, tukasema ndio. Qala, akasema walladhi nafsu Muhammadin biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko kwenye udhibiti wake. Tuna utafsiri hapa mkono kwa maana udhibiti. Tunaelewa kuwa wako wenzetu ambao ukitafsiri kwa maana ya pili neno wanakuwa wanakasirika. Kwa nafsi ya Muhammad imo ndani ya mkono wa Mungu, waona nataka twende hivyo hivyo tu, kaikamata kama vile simba alivyomkamata panya katika kile kisa. Nakumbuka kwamba simba, kuna kisa kimoja kinaambiwa simba alikuwa na njaa sana, akazunguka zunguka akamkuta panya akamkamata. Kumkamata anataka kumla yule panya, akamwambia bwana mkubwa we, mie ukinitia kwenye meno upate chochote. Kipanya mie kimoja utashiba nini we? Katafuta jamaa wakubwa, wewe na njaa yako niache mie, na mimi nitakusaidia iko siku. Kwa hiyo panya simba akamwachia panya. Kumwachia, baada ya siku kadhaa simba kanasa kwenye mtego wa mwindaji wa nyavu ule, hatoki. Panya akaja akamwambia, vipi rafiki yangu, una nini? Akasema nimenasa humu sitoke. Akasema hiyo kazi ndogo kwangu mimi. Panya akaanza kutafuna ule mtego ule, nyavu ile kidogo kidogo, akaichana yote mpaka simba akatoka. Ndio wanavyodai watu wa historia kwamba mpaka leo simba na panya hawana ugomvi. Simba linapita hapa, panya anapita hapa, hawagombani. Lakini ile ni hadithi tu, si lazima iwe ni kweli. Imo humu, hata kwenye Qiraatu Rashida tulisoma sisi wakati ule tunasoma Qiraatu Rashida katika mambo ya lugha ya Kiarabu, na kwenye hadithi nyingine mbalimbali inatajwa. Zile stories za zamani, mimi unanijia sasa utoto kidogo nakumbuka. Mbizi, lakini nakumbuka mambo ya utotoni. Haya, ala kule hali. Kwa hivyo nafsi ya Muhammad ikiwa katika mkono wa Mungu itakuwa kama ile panya kukaa kwenye mkono wa simba. Sicho kinachokusudiwa. Kusudiwa ni kwamba Mwenyezi Mungu ndo anayeidhibiti nafsi ya mtu yoyote, ikiwemo nafsi ya Mtume sallam inadhibitiwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana? Na ndio maana hata Kiswahili tunasema wewe unaichokoza serikali, siku itakapokutia mikononi wewe utashika adabu yako. Haya, mikono ya serikali iko wapi ya kumtia mtu? Au polisi watakutia mikononi, we mtu mzima mnene kama mimi mwenye kilo hizi 70, polisi gani atakayenitia kwenye mkono mimi? Wote nitaingia mkononi mwake. Au kutiwa mikononi manake kukamatwa, kutiwa mbaroni. Iko wazi katika lugha, haina haja ya kwenda kuhangaishana na matawili, kila mtu anaweza kufahamu kwamba maana yake nini udhibiti. Basi na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko kwenye udhibiti wake. Inni, hakika mimi, la arju an takuna, natarajia mje muwe nyinyi umma wangu nisfa ahli aljanna, nusu ya watu wa peponi. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Kumbuka anayetarajia ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu hatorudisha nyuma matarajio ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndio kipenzi chake kuliko wote katika ulimwengu. Ya Habiballah, ya Rasulullah. Kwa hivyo nisfa aljanna. Wadhalika, na hilo, anna aljannata la yadkhuluha, kwamba pepo hatoingia illa nafsun muslimatun, isipokuwa nafsi ya mtu Muislamu. Wama antum fi ahli shirki, na nyinyi katika mambo ya ushirikina, katika watu wa shirki si lolote, illa kasharati albayda, labda iwe kama unywele mmoja mweupe, fi jildi, katika ngozi, thauri, wa gombe dume, alaswadi, jeusi. Chukua wewe picha ya ng'ombe dume mweusi bonge, tena akasema thauri, manake ng'ombe dume unajua inavyokuwa, haipotezi nguvu kama inapoteza jike, kwa sababu jike anabeba mimba, ananyonyesha, anafanyaje, lakini dume kazi yake kula tu sana sana, na ile dhirabu, kutandika. Sisemi pana watoto wadogo hapa, dhirabu au sio? Lakini anakula kwelikweli yule dume. Sasa lichukulie gombe dume jeusi bull la kweli kweli, kama wale wanaitwa nyankole, wanapatikana kule maeneo ya Burundi, Rwanda, Uganda. Kuna ng'ombe utafikiri nyati, jamus kubwa na mapembe yake yamekwenda hivi. Sasa halafu jeusi, halafu unywele mmoja tu uwe mweupe. Kwa hivyo anasema kwa picha kama hiyo, fi jildi thawri al-aswad au kasharati sauda, au kinyume chake unywele mmoja mweusi, fi jildi thawri al-ahmari, katika ngozi ya ng'ombe dume mwekundu. Muttafaqun alayh. Yani nyie mtakuwa kidogo sana katika watu wa shirki kwa kiwango hicho, hamtoingia sana huko, kwa sababu Uislamu hasa umewafanya watu wawe na tauhidi wengi zaidi kuliko dini nyingine zote. Sababu dini ya Kiislamu inaanza tu la ilaha illa Allah Muhammadun Ashhadu an la ilaha illallah. Ukiingia kwenye Uislamu lazima utamke hilo. Tena unafafanuliwa wa anna Isa kalimatahu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, Na kwamba Isa ni neno lake tu aliloingiza kwa Mariamu na ni roho itokayo kwake, lakini si Mungu, si mwana wa Mungu. Kuna qul Allahu peke yake ni katika sura maarufu kupita kiasi, mpaka hata baadhi ya wasiokuwa Waislamu wanaweza kuisoma alhamdu na qul Allahu. Ndani ya hii nchi tumekutana mimi na watu si Waislamu, alhamdu anayesoma mwanzo mpaka mwisho. Kuna baadhi ya mikoa kule Tanzania bara wamechanganyika Waislamu na Wakristo. Basi ukifika kwenye msiba akianza tu ila hadrati Nabii Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Fatiha, utasikia na Mkristo amin, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu. Ingawa anaitamka anavyotaka yeye, lakini anakwenda nayo mpaka mwisho. Ikhlasi tatu tatu, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, qul huwallahu, anakwenda nayo katika zile zile bid'a. Basi mle mle ndani yake imepatikana nafasi ya kuwaingizia wasoko Waislamu wakafahamu Qur'an. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo ile ikhlasi na kutokuwa na shirki, hiyo ndio kitu kikubwa sana. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imefikiwa na Bukhari na Muslim. Wako watu waliwahi kuleta ubishi kwenye hadithi kama hizi, kasema itakuwaje Waislamu wakawe wengi peponi? Nikamwambia bwana nyie sasa, hebu tuambieni kwa mfano Nabii Nuhu alayhi salam kaishi umri gani hapa duniani? Chukua miaka 1000, kwa sababu wako waliosema pale falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama, akakaa nao miaka 1000, ukiondoa miaka 50 ni kwamba umri wa miaka 50 alikuwa bado hajapewa utume. Tangu kazaliwa mpaka akapewa utume kapewa na miaka 50. Kwa hivyo ule muda wa kuwalingania watu tu umekuwa miaka 950. Kwa hivyo ni karne 10 hizo. Sasa si ndo kazi ya Nabii Nuhu na umma wake wote anaweza kupata ndani ya karne 10. Sasa tangu kufa kwa Nabii Muhammad sallam mpaka leo tu karne ngapi? Hajamzidi Nabii Nuhu tayari. Sasa nani ambaye atakuwa hajamzidi? Halafu plus na kwamba ulimwengu uliokuwa wa Nabii Nuhu wakuzama watu wote wakapona 80 tu kwenye jahazi, atakuwa na watu wangapi Nabii Nuhu kafuatwa waliomfuata, ambao umma wake uliomfuata ukamwamini? Historia inasema ni watu 80. Wewe chukulia watu no watakawe jahazi moja itapokea watu wangapi? Milioni. Meli sasa hivi iliyoendeshwa iliyotengenezwa sasa hivi duniani na teknolojia iko wapi inaopakia watu 100,000? Kazi jahazi ya Nuhu itapakia watu wangapi na dunia yote imeghariki? Kwa hivyo umati Muhammad ni mkubwa kuliko manabii wote waliotangulia kutoka Adamu mpaka Isa. Na kwa sababu sisi tuko kwenye utelezi, tunatiririka tu, tunakwenda tu, tunazaana tu, plus na kwamba tokea hapo tunapenda kuzaa. Mie peke yangu nina watoto 12, sijui nyewe wenzangu. Hilo nalo peke yake neno. Tukianza kuhesabiana huku tukakaa na daftari, kila mtu ataje watoto wake wangapi hapa, na wale wasiokuwa na watoto wataje ndugu zao tu wangapi hapa, itakuwa vipi habari yetu sisi? Wengi. Kwa hivyo kwa vyovyote hadithi hii ina ukweli mtupu. Tumefahamiana eh? Kwa sababu inaungwa mkono mpaka na takwimu. Hadithi nyingine wa Nabii Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha kana yawmul qiyamati dafa'a Allahu ila kulli muslimin yahudiyan au nasraniyan fayaqulu hadha fikakuka minan nari au fakakuka, kwenu kaandika fakaka au fikaka. Haya, mnaona kule kwenye khitma Allahumma ja'ala fakaka lahu minan nar au fikakan. Wanavyosoma watu wa khitma wanasoma fikakan au fakakan. Hep! Fikakan au fakakan wanasoma. Au fadada badala ya fakaka fadada. Hatusemi kuwa itakuwa ni kosa kubwa kilugha na nini, pengine zote ni njia. Zote ni njia, lakini hapa imeandikwa fikakan, sio fakaka au fadada, hayupo hapa. Hadha fikakuka minan nari. Wa fi riwayatin anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala yaji'u yawma alqiyamati nasun min almuslimina bidhunubin amthali aljibali yaghfiruha Allahu lahum, rawahu Muslimun. Qawluhu dafa'a ila kulli muslimin yahudiyan aw nasraniyan fayaqulu hadha fikakuka minan nari, Maanahu ma jaa fi hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu, likulli ahadin manzilun fil jannati wa manzilun fin nari, falmu'minu idha dakhala aljannata khallafahu alkafiru fin nari li'annahu mustahiqun lidhalika bikufrihi, wa ma'na fikakuka anta kunta mu'arradan lidukhuli nari, wa hadha fikakuka li'anna Allah ta'ala qaddara linari adadan yamla'uha, fa idha dakhalaha alkuffaru bidhunubihim wa kufrihim saru fi ma'na alfikaki lilmuslimina, wallahu a'lam. Kajaribu kutoa tawili neno lilomshughulisha Imamu Nawawi hapa ni fikak. Ile fikakuka limemshughulisha, imebidi sasa atoe tawili yake jinsi alivyofahamu yeye, na mwisho akajibwaga kwa Mwenyezi Mungu, wallahu a'lam. Manake si kwamba nafunga mlango kuwa tafsiri nilotoa mie ndo hii hii tu, akitoa mwingine kakosea. Hakusema hivyo. Hebu tuone kutoka kwa Abi Musa al-Ash'ari bila shaka radhiyallahu anhu qala, akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu amesema idha kana yaumul qiyama, itakapokuwa siku ya kiyama. Na kwa wale wasoma nahwu wanafahamu kwamba kana hapa ni tama, bimaana hadatha au waqaa, itakapotokea siku ya kiyama, sio ile naqisa inayohitaji ismu na khabar kana, hii haihitaji khabar kana, kama ilivyokuja wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, Al-Baqara huko kwenye mambo ya madeni. Kwa hivyo idha kana yaumul qiyama, itakapotokea siku ya kiyama, ndio tafsiri yake. Itakapokuwa siku ya kiyama, manake itakapotokea siku ya kiyama, maana bado haijatokea. Dafa Allahu ila kulli muslimin yahudiyan au nasraniyan, Mwenyezi Mungu atampeleka kila Muislamu mmoja kwa Myahudi mmoja au Mkristo mmoja. Fayaqulu, atasema hadha fikakuka minan nari, huyu ndio ukombozi wako we na moto, huyu ndio ukombozi wako na moto, au ndio badala yako we katika moto. Ataifafanua huko mbele tawili yake, maana ni badala au ukombozi. Maana faka ya fuku asili yake ni kufungua. Fuka al-idghamu, itafunguliwa idghamu kwenye mambo ya sarfu. Na hata hili taya linaitwa fak kwa sababu linafunguka, ili kufunga na kufungua. Lakini kwenye Kiingereza tahadhari, ukilitamka neno hili faki unaweza ukasema kitu kingine. Ndio yule aliyekwenda kusoma Marekani akatoa what is your name, akasema Faki, wakaambia you should change your name, we don't use Faki. Kwa sababu Marekani wao ukisema Faki ushatukana, manake dagare, sio kwa maneno mengine. Fikakuka minan nari, basi hili ndio komboleo lako wewe na moto. Wa fi riwayatin anhu, na katika mapokezi kutoka kwake, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, yani Abu Musa kutoka kwa Mtume sallam, qala, akasema yajiu yauma alqiyamati nasun, watakuja siku ya kiyama watu minal muslimina, katika Waislamu bidhunubi, na madhambi, amthali aljibali, mifano ya majabali, jinsi yalivyokuwa makubwa na mazito. Yaghfiruha Allahu lahum, Mungu atayasamehe madhambi hayo kwao. Rawahu Muslimun, hadithi amepokea nani? Muslim. Nimekwambieni hadithi za leo ni za matumaini kweli kweli. Usende ukaenda ukafanya madhambi huko alafu ukasema mimi nasubiri Mungu aje asamehe hata kama marundo kama majabali, itakuwa unamtegea Mungu. Na Mungu hategewi. Atakwambia ulikuwa unanitega kwa sababu ya zile hadithi alizosoma shekhe pale, sitaki. Utamfanyaje? Hakuna kubahatisha, Mungu hachezewi. Wa fi riwayatin anhu, na katika mapokezi mengine kutoka kwake, ani Nabii sallam qala yaji'u yawm alqiyamati nasu min almuslimina bidhunubin amthali aljibali yaghfiruha Allahu lahum, rawahu Muslim, kaipokea Muslim. Qauluhu, anafafanua msamiati, dafa ila kulli muslimin yahudiyan au nasraniyan, atampelekea kila muislamu yahudi mmoja au mkristo mmoja au mnasara mmoja. Fayaqulu, atasema hadha fikakuka minan nari, huyu ndio kikomboleo chako na moto. Maanahu, maana yake nini? Anaifasiri Imamu Nawawi ma jaa fi hadithi ya Abu Huraira, anasema hii ni ile ile iliyokuja katika hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu, likulli ahadin manzilun fil janna, kila mtu ana kituo chake peponi, wa manzilun fin nari, na ana kituo motoni. Mwenyezi Mungu atuingize peponi, atuepushe na moto. Yani kuna level seats kule motoni na peponi. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anaumba, anajua. Ni kama vile kwenye basi umekata tiketi, so kila ukiwa na tiketi maana yake una siti yako kwenda kukaa pale. Kwa hivyo kila mtu ana tiketi mbili, tiketi moja inamweka peponi na tiketi moja inamweka wapi? Motoni. Na kote kule kumetengwa nafasi. Kwa hivyo akifanya mema tiketi ya peponi itatumika, ya motoni haitotumika. Na akifanya mabaya itatumika ya motoni, ya peponi haitotumika.
Sasa suppose, chukulia kuwa kafanya mema, na inshallah Mungu atujalie katika hao. Kwa hivyo tiketi zetu zitatupeleka wapi? Peponi. Ina maana zile nafasi za motoni zitakaa wazi kule, si ndo hatujenda. Na wale Mungu atuepushe mbali watakaokuwa wamekata tiketi ya peponi na motoni, alafu tiketi ya motoni ikawapeleka, ina maana huku motoni na kutakaa nini? Kutakaa wazi. Lakini pepo kuwa na nafasi nyingi ni jambo la kawaida, kwa sababu mtu mmoja kuoccupy nafasi nyingi ni jambo la kawaida peponi. Sio kutakuwa na mahurul aini kule ya kila aina, mtu ana 8, ana 7, ana 12, ana 20, peke yangu pengine nitakuwa na 50, hatujui mathalan, na we mwenzangu sijui utakuwa na wangapi inshallah taala. Na kule mtaimbo ndo hauchoki, nginja nginja tu mpaka baharini, alimradi raha. Na vyakula huko tumbo halina kiasi, ukitaka liwe kama kontena lipakie halua siku hiyo tu na nyama, utapiga alafu lirudi kwa raha zako mwenyewe. Sasa inapotokea ndio hii fikaka anataka kuitafsiri sasa kwamba kila Muislamu mmoja atakuwa yeye badala yake kutakuwa na mwingine kule Myahudi au wa dini nyingine atakwenda kukaa kule kwenye nafasi ile ya tiketi ya pili ile ya motoni. Sasa wewe ushatumia tiketi yako ya peponi, kwa hivyo siti yako iko wazi kule wapi? Motoni. Atakwenda kukaa mtu wa imani nyingine ndo atakwenda kukaa kule. Hatari. Asema likuli ahadin manzilun fil janna wa manzilun fin nar. Falmu'minu idha dakhala aljanna, basi muislamu atakapoingia peponi, khalafahu alkafir, atawakilishwa na kafiri fi nari, motoni. Atawakilishwa na kafiri motoni. Lianahu mustahiqun lidhalika bikufrihi, kwa sababu huyo kafiri atastahili kukaa motoni kwa ukafiri wake. Kwa hivyo atakwenda kuijaza ile nafasi ambayo pia iliwekwa kwa muislamu kama angefanya makosa. Kwa hivyo ile open seat yako atakwenda kuitumia mtu mwingine. Wa maana fikakuka, na maana kikomboleo chako, annaka kunta muarradhan lidukhuli nari, kwamba wewe ulikuwa umeorodheshwa katika kuingia motoni. Wa hadha fikakuka, lakini na hichi ni kikomboleo chako, li anna Allah ta'ala qaddara anara, qaddara linari adadan, kaukadiria moto idadi maalum, yamlauha, atakaojaza humo. Fa idha dakhala alkufaru, wakiingia makafiri, bidhunubihim, kwa madhambi zao, wa kufrihim, na kufuru yao, saru fi maana alfikaki lilmuslimina, watakuwa ni sawa sawa sasa na fidia au kikomboleo cha Waislamu. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Tufike hapa inshallah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.